Rais, endelea tafadhali.
Wananchi, sisi hatujawahi kushindwa jambo. Umeona kile chuma pale juu kile? Mmekiona kile chuma kile? Hakijawahi kufeli jambo. Azizi atasaini, atakuwa mwananchi. Tupige makofi jamani. Hilo halina mjadala. Bacca, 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 Bacca. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Anasema twende Bacca, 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 Bacca. Bacca moja katika mabeki bora kabisa katika karne hii ni Ibrahim Bacca. Piga makofi kwa Bacca. Wakati tuko Dodoma, mechi ambayo tunacheza na Dodoma Jiji, kocha alimweka Bacca pembeni. Baadaye Bacca akasema nataka kuja kuingia kwenye mchezo. Huyu ni mchezaji committed kuliko kitu chochote. One of the best professionals. Mikono juu kwa Bacca. Washua. Stephane Aziz Ki yuko hapa. Wananchi mnasemaje? Mnasemaje wananchi? Mnasemaje wananchi? Hey, wananchi. Huyu bwana, this guy, you guys asked him to sign, correct? You want him to stay, right? He has the answer here. He can speak with a little English. Wananchi, Azizi anasema
Aongee mwenyewe.
What he's saying, it's me who brought Aziz here. He is not going to leave if I give him the opportunity to stay. He is also saying he cannot leave Young Africans until he finishes mission.
Aongee mwenyewe.
He's saying his mission is to bring Young Africans to be the top in Africa. Ndugu wananchi, kazi ya Azizi haijakamilika mpaka amalize mission yake. Alafu wananchi, mmemwona mwamba hapa? Huyu tunamdai, huyu tunamdai sana. Kama kuna mchezaji mwenye uwezo na hajatuonyesha uwezo wake kwenye full capacity ni huyu jamaa. Huyu tunamdai, si ndio?
Ndio. Ongea kwa Kiingereza. Mwambie kwa Kiingereza.
Huyu Pacome.
Tunamdai. Uongo wananchi? Huyu akicheza kwenye capacity yake ya juu, hakuna mtu anaweza kumsogelea Afrika, sio Tanzania.
Ongea kwa Kiingereza kuelewe. Rais anakukera. Unarudi bado show. Leo na mke wako nataka kuondoka rudi. Bado nakudanganya, bado tupo sana.
And we love you so much. Okay. Wananchi, piga kelele kwa Pacome. Asanteni sana wananchi, leo hapa ni mpaka asubuhi. Baada ya hapa, kesho asubuhi tunapiga supu hapa. Tukitoka hapa tunapiga paredi yetu hapa mpaka Jangwani. Nawashukuru sana, asanteni sana. God bless you.
Azizi pekee wanaweza kumsaini ni Azizi Ali, sio Aziz Ki. Mwamba yupo sana.
Humu tu, humu tu. Humu tu. Wewe kama tapeli. Harmonize yuko wapi?
Tafadhali, tafadhali sana,
Mwambie please.
shughuli kwenye eneo la kuchezea kwa maana ya pitch zimeisha rasmi, kwa hiyo tunawasihi tuondoke katika eneo hilo.
Azizi pekee wanaweza kumsaini ni Azizi Ali, sio Aziz Ki. Mwamba yupo sana.
Humu tu, humu tu. Humu tu. Wewe kama tapeli. Harmonize yuko wapi?
Tafadhali, tafadhali sana,
Mwambie please.
shughuli kwenye eneo la kuchezea kwa maana ya pitch zimeisha rasmi, kwa hiyo tunawasihi tuondoke katika eneo hilo.
Tarehe 2 mwezi wa 6 katika viwanja vya Amaan Stadium tutakwenda kuchukua kombe letu la CRDB FA Cup. Yanga! Sisi hilo ndio jukumu mliotupa na tutalitekeleza kwa umakini. Tarehe 2 tuko pale Zanzibar kubeba CRDB FA Cup. Zaidi ya hapo, timu yetu katika kuongeza ubora ili tufanye vizuri mwakani, tutafanya usajili wa kimataifa. Wako watu wakisikia Young Africans inafanya usajili, matumbo yanawacheza. Mwakani, msimu unaokuja, tutawatingisha tena. Tutafanya usajili utakaoendeleza ufalme wa Young Africans. Ali Kamwe, Ali Kamwe, Ali Kamwe. Ile kazi ya kubandika kile kitambaa na kukabidhi kazi ya kubandika kitambaa. Wapi?
Wananchi, humu tu, humu tu, humu tu. Tuliwaambia sisi Yanga sio wanyonge. Mwisho wa msimu huu tukianza usajili, atakayeondoka kati ya kwetu na kwao atajulikana. Sisi msimamo wetu umenyooka pale pale, tutamtambulisha mtu wetu pale pale Kariakoo, pale pale. Mchana wa jua kali tutamtambulisha mtu wetu pale pale Kariakoo. Humu tu, humu tu. Rais unazuia.
Huyo ni shida yake, hana kifua. Hiyo ndio shida yake kubwa sana. Wananchi, wadhamini wetu SportPesa wakiongozwa na kaka yetu Abbas Tarimba, mbunge, Tumpigie makofi SportPesa. Wananchi, katika timu ya Young Africans hakuna mafanikio tunaweza kuyapata bila kiumbe mmoja anaitwa GSM. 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 Mwamba, mwamba yule pale, mwamba. Mwamba! GSM! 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 Wananchi, pamoja na bosi wetu, mdhamini wetu, mfadhili wetu GSM kuwa hapa, lakini nyuma yake kuna imara, mama imara anayetuongoza. Tumpigie makofi mama yetu Salha, yuko pale juu. Wananchi, narudia tena, success yetu nyuma yake yuko kiumbe anaitwa GSM. Tumwombeeni Mungu Ghalib Said Mohamed, kazi kubwa anayofanya. Boss, kwa heshima yako wananchi tuna boo. Wananchi, leo ni siku ya furaha. Tunao wadhamini wetu mbalimbali, tunao Azam Media Group ambao wamekuwa nyuma yetu, tunao wadhamini wetu mbalimbali NIC, tunao wadhamini wetu Karim G, tunao wadhamini wetu mbalimbali ambao wamekuwa muhimu sana. Wote kwa pamoja tunawashukuru sana, bila kuwasahau Air Tanzania. Na katika hali ya kawaida Air Tanzania siku ya kesho kutwa kuna jambo kubwa watalifanya, ambalo jambo hilo ni muunganiko wa klabu ya Young Africans, ubingwa wa NBC, Zara Tour pamoja na Air Tanzania. Kuna jambo kubwa litafanyika siku ya Jumatatu. Aidha, ndugu wanachama, hatujawahi kuwa na mafanikio bila kutambua mchango wa walimu wetu, Coach Master Gamondi. Makofi kwa Gamondi! Bila kusahau the King of Kigamboni, Musa. Miaka ijayo Kigamboni itakuwa na mastraika wengi sana. Coach, I need to call the entire technical staff. Fitness coach wetu Taibu. Allah, I can't see Allah. Allah is gone. Technical staff yetu imefanya kazi kubwa sana. Coach, thank you very much. You're doing a wonderful job. Captain! Wananchi, Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari, nasikia kuna watu wanakufukuzia fukuzia eti. Eh? Wanakufukuzia fukuzia eti tunataka tumsajili Bakari. Hebu waambie wananchi nini kitatokea baada ya siku mbili.
Mimi naambia tu kwamba asiwe na wasiwasi. Nashukuru mpaka sasa hivi kwa support yenu tokea mwanzo wa ligi mpaka kuchukua kombe. Nasema kwamba ile kombe ile 30 mfululizo kwa klabu ya Yanga ni kwa nyinyi mashabiki wote. Nawaambia kwamba msiwe na wasiwasi, rais atafanya kitu.
Bwana, yeye anatakiwa achague siku ya kumwaga wino lini?
Wao wanataka lini? Uliza mashabiki wanataka lini? Leo saa ngapi? Saa ngapi? Limeisha hiyo.
Oye!
Zaidi ya hapo, kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans, niombe Alex Ngai, kamati ya utendaji Munir, kamati ya utendaji Young Africans. Ndugu zangu, siri ya mafanikio ya klabu ya Young Africans ni uongozi imara. Kwa bahati mbaya Vice